Sasa ungoje. Umekuja na nani? Eh? Baba mtoto mgani? Huyu. Karibu, karibu brother. Oh, wewe ndiye ubarikiwe. Wewe ndiye mwanake. Karibu, angalia hivi. Nataka niwaombee. Nikuombee kwa sababu wewe kuna roho imeamua kupigana na wewe sana. Usije ukafaulu. Na pia kwenda nyumbani naona kuna vita zimeinuka huko. Mara ya kwanza kuja?
Ni mara ya pili.
Mara ya pili. Asante. Na kitu cha tatu ni tuombee hii ndoa yako. Lakini ndoa yako haina shida ya bado. Ninyi mna ndoa mzuri. Lakini kuna roho ambayo inataka kupigana na huyu mke wako. Nini inaendelea?
Ilikuwa mwendo wa saa 6 usiku tukiwa tumelala Pampers.
Wapi?
Kwa ile staili yenye anatoa mtoto Pampers alikuwa anakaa kama anakata.
Anakata nini?
Anakata Pampers ya mtoto na mkono anavuruta.
Na nini?
Mimi nikamuuliza
Kwa mtoto akaanza kulia.
Mtoto amenyamaza. Nikamuuliza unafanya nini? Akasema mtoto ameharibu hii Pampers, ndio niko naikata na natafuta kisu. Nikamwambia saa hii usiku na Pampers haikatwi na kisu.
Sasa saa ngapi?
Saa 6 usiku. Wakati wenye alitafuta nikamjaribu kumwongelesha akatulia. Kidogo akaamuka akasema nasikia kwenda nje. Kwenda nje nikamwambia saa hii ni usiku utaenda nje. Kufika saa 9
Unaishi wapi huko? Unaishi wapi?
hapa Rescos. Kufika saa 9 usiku ndio mambo ikaharibika zaidi.
Akafanya nini?
Akaamuka akasema nataka nikuwekee chai uende kazini. Nikamwambia saa 9 usiku niende kazini.
Saa 9 usiku uende kazini.
Nikamwambia saa hii siwezi, saa hii ni usiku, si masaa ya kazi. Pengine tulale, nitakuamsha unipikie chai wakati wa kwenda kazi. Akanieleza ati na uko wapi kwanza? Nikamwambia mimi ndio huyu hapa na mimi nakuona. Kidogo akaniambia mimi nakuona ukiwa kipofu. Nikamwambia lala kwanza, alafu asubuhi peleke mtoto clinic. Ukitoka clinic upitie mtumishi wa Mungu kumuona. Alikuwa na rafiki yake anaitwa Rina, akakuja na yeye
Oh, alikuja na yeye. Ako pale rafiki yake ama akuja leo?
kuja.
Oh.
So wakati wenye nilitoka kazini nikakuja nikamwangalia, akasema hayuko sawa, kuna vitu anaona kwa nyumba. Akiingia kwa nyumba anaona vitu nyeupe nyeupe za white, alafu kizunguzungu ako nayo, kando na kizunguzungu aoni vizuri. Kufika saa 3 usiku sasa ndio mambo tena ikazidi kukua.